Popote pale pawapo ulipo, ndugu mtazamaji wa runinga ya Raia, hiki ni kipindi cha Meli ya Elimu, na leo hii basi tumepiga kambi katika shule ya Majengo Shiners katika gatuzi la Kilifi ili kuweza kupata mawili matatu kutoka katika shule hii, na kama unavyoona niko na mahojiano hapa ya moja kwa moja na mkurugenzi mkuu wa shule hii, na vile vile wanafunzi wapo pia ambao wataweza kutupatia vipaji vyao. Kumbuka tu kwamba dhamira ya Meli ya Elimu ni kuweza kupanua na kukuza vipaji vya wanafunzi kuendana sawia na mtaala mpya wa umilisi almaarufu CBC. Kumbuka tu kwamba junior secondary pia inaanza. Basi tutaweza kupata majina kamili ya mkurugenzi wa shule hii na vile vile ataweza kutujuza historia fupi tu ya shule hii. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa John Odhiambo. Currently I'm the director Majengo Shiners High School. Majengo Shiners ni shule changa kidogo, si kubwa vile, manake tumeanza tu hivi karibuni mwaka wa 2018. Kwa sasa tumefanya KCSE kwa mara yetu ya pili. Na pia bado tunatarajia matokeo mazuri.
Naam.
Yes, asante.
Bwana John Odhiambo, ni nini kimekuchangia ama kilikusukuma kuanzisha shule hii katika eneo kama hili?
Asante sana. Mimi vile nimekwambia, nilianza kufundisha kitambo kidogo kuanzia 2012. Nilianza primary mwanzo, nilikuja kama mwalimu wa primary. Mwisho nikaenda secondary sasa. Sasa wakati nilikuwa kule secondary, nilikuwa naona watoto wanapitia changamoto. Haswa wanafukuzwa juu ya fee, na fee ilikuwa ghali kidogo. Ilibidi nikasema wacha nianze yangu na niweke karo ya chini ili watoto ambao hawana uwezo ya kwenda kwa shule kubwa ambayo inalipa fee ghali waje hapa.
Naam.
Na kwa hakika naona wamekuja, maanake fee yangu iko chini. Ni 6,000 tu per term.
Naam.
Ambapo hata hakuna shule yenye inalipisha kama hiyo, hata wa public.
Naam. Labda ni changamoto gani unapitia kwa eneo kama hili ambalo kipato chake kiko chini kidogo? Unaweza elezea tu changamoto zilizopo?
Changamoto napitia ni kwamba wazazi wanapitia hali ngumu kulipa karo. Manake mapato yao pia iko chini. Lakini hivyo hivyo tunasukuma nao. Naona pia wanajaribu, wengine wanajaribu, wengine wanalemewa, lakini kiyote tisa tunang'ang'ana.
Naam.
Asante.
Na labda umesema kwamba shule hii imefanya mtihani wa kidato cha nne mara mbili hivi.
Mara mbili.
Naam, na utaelezea vipi matokeo yamekuwa vipi?
Matokeo ya kwanza haikuwa vizuri vile, tulikuwa na mwanafunzi ambaye aliongoza alikuwa na C minus. Ya pili ambapo tulifanya tulikuwa na C plus wawili na C plain na C minus. Kwa hivyo bado tunatarajia matokeo mazuri hapa mbele. Asante.
Kidato cha nne mwaka huu kiko vipi?
Mwaka huu sasa iko vizuri kabisa. Na hii ndio mwaka ambapo tunatarajia kupeleka watoto kama 5 hivi university.
Naam.
Na wengine tutapeleka macollege na TVET wataenda.
Naam. Na unaweza kuzungumzia swala la walimu vipi? Je, walimu ambao unao ni wote wamehitimu ama?
Walimu wangu wote wamehitimu, wote kwa lugha ya Kiingereza nasema they are all TSC compliant.
Naam.
Wote wako na TSC number. Kwa hivyo hakuna hata mwalimu mmoja ambaye ako hapa na hana TSC number.
Naam. Utazungumzia vipi swala la vipaji vya watoto?
Kusema kweli, hapa shuleni kwangu niligundua niko na vipaji. Wanafunzi wengi wana vipaji, na vile CBC nataka tukuze vipaji.
Naam.
Maana inaumiza zaidi mtoto asome miaka 14 alafu atoke shule na E na arudi kufanya bodaboda.
Naam.
Heri ungekuza kipaji yake, at least akuwe mwanamuziki, akuwe mwanasarakasi, at least akimaliza aende pale nje afurahishe watu roho, watu wacheke na alipwe.
Naam.
Kushinda kaya hapa miaka 12 na atoke na E. Kwa hivyo mimi niligundua kuna vipaji hapa shuleni na watoto wengi wana vipaji.
Naam.
Na hivi mtaiona vipaji iko hapa.
Na labda tuseme upande wa ruzuku ya elimu, kuna wale ambao umewagharamia elimu wanasoma bure bila kulipa chochote?
Karibu watoto 30 hapa nimewagharamia mimi mwenyewe na walipia mfuko ya shule. Kwa hivyo hao ni wanafunzi wangu wa director na walipia mimi mwenyewe. Manake kule nyumbani unapata mapato ni kidogo.
Naam.
Hata kuna wengine bado lunch wanakula kwa mfuko ya director hapa shule. Lazima mimi niwalipie mpaka hiyo lunch, unawalipia mpaka fee.
Naam.
Katikati ya hawa 30 kuna kama watano hivi pia mpaka lunch.
Miaka 5 ijayo unaona Shiners High School Majengo Shiners itakuwa wapi?
Miaka 5 ijayo nafikiria Shiners itakuwa kama one of the best schools in Kilifi.
Naam.
Itakuwa one of the best kabisa.
Ndugu mtazamaji, basi hayo ni mahojiano ambayo nimekuwa nayo na mwalimu, si mwalimu mkuu, director ama mkurugenzi mkuu wa shule ya Majengo Shiners, na kama unavyoona anazidi kudadavua kichakachua na kuweza kuweka paruanja mambo haya mazito mazito kuhusiana na masuala ya elimu. Umejiandaa vipi kwa suala zima la junior secondary?
Mimi kusema kweli sijajiandaa kwa mambo ya junior secondary. Mimi bado nataka niendelee na 844 mpaka miaka 2 iishe. Maanake bado natarajia class 7, natarajia class 8. Sasa nikimalizana na hiyo lot ndio nitafikiria CBC. Maanake compound yangu ni ndogo, siwezi sema nataka junior secondary. Hakuna mahali penye watakaa. Na hata serikali yenyewe wanajua, hata huko public pia hakuna mahali penye watakaa. Kwa hivyo mimi bado nimejiandaa tu kwa 844 system mpaka after 2 years nikimalizana na wale ndio nitafikiria kama nitaanza CBC.
Lakini ni mahitaji ya shule zote za sekondari kwamba lazima kuwe na junior secondary. Utafanyaje hili?
Kama watalazimisha itabidi nitafute mahali pa kuwaweka. Lakini sitarajii wanilazimishe. Maana uwezo sina. Na vitu vinahitaji ni nyingi.
Okay. Na labda utazungumzia vipi swala la nafasi ya Shiners katika Kilifi nzima? Unaona kwamba iko bora 10 ama wale bora 100?
Mimi naweza sema katika hizi shule zote haswa private, naweza sema Majengo Shiners ni bora 100% iko sawa kabisa.
Kwa hivyo ukichukua shule 10 za kwanza gatuzi la Kilifi, Majengo Shiners unaiona wapi?
Kama 9 hapo.
Namba 9.
Namba 9 hapo.
Naam. Basi nafikiri hayo yamekutosha ndugu mtazamaji, popote pale pawapo ulipo unapotutazama kwenye runinga ya Raia na kipindi ni Meli ya Elimu, na huyo amekuwa ni Bwana John Odhiambo ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa shule hii, na ameweza tu kutueleza machache kuhusiana na shule hii. Na tukiachana naye ndugu mtazamaji, tutaweza kupata mahojiano mengine na mwalimu mkuu wa shule hii ya Majengo Shiners muda usiokuwa mrefu. Yaliyopita yamekuwa mahojiano na mkurugenzi mkuu wa Majengo Shiners High School katika gatuzi la Kilifi, na hivi sasa ndugu mtazamaji, unavyoona niko na mwalimu mkuu wa Majengo Shiners High School vile vile bado katika gatuzi hili la Kilifi. Utaanza kwa kutueleza majina yako kamili na pengine ulianza kuwa mwalimu mkuu wa shule hii mwaka upi?
Asante. Kwa majina naitwa Tedison Sembi. Mimi ni mwalimu mkuu katika shule hii. Nilianza kuwa mwalimu mkuu tokea shule ilipoanzwa mwaka huu wa 2018. Asante.
Naam. Na ulipoingia Majengo Shiners, hali ilikuwa vipi?
Kwa kweli hali katika shule hii ilikuwa hali mbaya kiasi kwamba hungetamani labda pengine kusoma hapa ama kuleta mtoto wako hapa. Kwa maana hata jengo lenyewe halikuwa likionekana kama jengo. Kiasi kwamba waliopita wakati huo katika sehemu hii walidhania kwamba labda pengine tulikuwa tunataka kufuga kuku hapa.
Naam.
Lakini tunashukuru hivi sasa kwa hatua hii ambayo tumepiga.
Na labda utazungumzia vipi bidii ambayo umeweka kuanzia mwaka 2018 mpaka kufikia sasa, imekugharimu nini? Yani wewe muda wako, pengine juhudi zako, kujitolea kwako, unaweza zungumzia vipi haya?
Asante.
Naam.
Kwa kweli tokea tulipoanza shule hii tumeenda hatua nyingi sana kiasi ya kwamba tumeng'ang'ana kutoka shule kuchelewa, mara zingine saa 1 usiku, kurauka mara zingine hata ilikuwa ni saa 10 asubuhi tuko shule, kuhakikisha kwamba tunajaribu kuboresha hali za kimasomo katika hii shule. Kwa hivyo kufikia hivi sasa nashukuru kwa sababu Tumetoka ni mbali na nimeona ya kwamba zile bidii zetu zimezaa matunda na zinaendelea kuzaa matunda.
Naam, naam. Swala la mimba za mapema katika eneo hili utalizungumzia vipi, pengine ukichanganya na mihadarati?
Kwa kweli imekuwa changamoto kwetu kama shule, hasa ikizingatiwa kwamba wako wanafunzi wengi ambao wamekosa maadili katika jamii, katika hii jamii, kiasi cha kwamba mtoto wanapoenda hasa kama kutakuwa na likizo ndefu, kunao ambao hurudi wakiwa katika hali salama, hasa hawa watoto wa kike, na wengine hurudi wakiwa wajawazito, na hivyo huwa inakuwa changamoto kwetu sana, hasa ikipatikana kwamba huyo mwanafunzi ni wa kidato cha nne. Inatazamiwa kwamba huyo akae darasani afundishwe, lakini inapotokea kwamba ni mjamzito, basi inamtoa katika ule mwelekeo wa kimasomo. Na pia katika hali za mihadarati unapata ya kwamba imekuwa changamoto pia, kwa sababu mwanafunzi ambaye ametumia mihadarati asubuhi akielekea shule, huyu kukaa darasani kumfundisha inakuwa vigumu, kwa sababu huwa anasikiliza yaliyo akilini mwake. Sasa sisi kama walimu huwa tunakuwa na kipindi kigumu sana kumfundisha.
Naam. Na labda umehusisha maafisa wa usalama katika swala hili kama ni swala sugu sana.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tuko. Kunao wakati mwaka wa 2021 ambapo tulileta hapa maafisa wa usalama kuja tu kuzungumza na wanafunzi ili kwamba ikiwezekana wale ambao wamekuwa wakipatikana katika hali hizo basi wasiendelee.
Naam.
Na tunashukuru kwa sababu tokea wakati ule mpaka hivi sasa hatuja kuwa na hizo ripoti nyingi sana kuhusu wanafunzi ambao hapa ndani wakiwa wanatumia hiyo mihadarati.
Naam.
Kwa tunashukuru kwa hatua hizo ambazo tulizichukua mpaka kufikia hivi sasa.
Na ndio, nikitazama walimu pale naona una walimu ambao bado ni wachanga. Ni gundi gani umetumia, siri gani umetumia kuwanatisha pamoja kama gundi ili kuweza kufanya kazi katika mazingira kama haya na kuweza kutoa matokeo?
Mimi kama mwalimu mkuu nimejifunza kuingiliana na walimu wangu vizuri. Popote kwenye kuna shida basi huita mwalimu tukazungumza. Akiwa na shida anakuwa na uhuru wa kuzungumza, na ule udugu ambao tumeudumisha na walimu, ndipo samana wameona ya kwamba Majengo Shiners High School ndio sehemu bora sana yao kufanya kazi.
Naam.
Ndipo samana pia kujituma kwao, kujitolea kwao ni kwa sababu mazingira tumeyaweka yako sawa kwa hao kufanya kazi.
Naam.
Sasa tunashukuru kwa sababu hiyo, ule ushirikiano ambao tunazidi kuenda kuonesha. Naam.
Na matokeo ya mwaka huu unaona yatakuwa vipi?
Matokeo ya mwaka huu tuko na matarajio makubwa sana kwa sababu kila baada ya mwaka huweka bidii zaidi, na kwa sababu tokea tulipoanza tumeona kwamba matokeo hubadilika kulingana na bidii tunazoziweka, basi tumekuwa tukisisitiza ya kwamba walimu waongeze bidii zaidi katika kufundisha, na hivyo nimeshukuru kwa sababu nimeona kwamba itawezekana.
Naam.
Sasa hii itawezekana kwa sababu bidii ambazo wameziweka zinaonesha, zimetupatia picha kamili ya kwamba matokeo yatakuwa bora.
Naam. Asante sana. Basi ndugu mtazamaji, huyu amekuwa mwalimu mkuu wa Majengo Shiners High School kutoka katika gatuzi hili la Kilifi, na ameweza kuweka mambo paruanja, amedadavua akachakachua na kuweza kuelezea safari ya Majengo Shiners kuanzia mwaka 2018 hadi kufikia leo ambapo anatarajia matokeo mazuri zaidi. Na tukiachana naye basi tutaweza kumpata naibu mwalimu mkuu wa Majengo Shiners pia aweze kutujuza mawili matatu kuhusiana na shule hii. Katika meli ya elimu, kama unavyoona ndugu mtazamaji, niko na naibu mwalimu mkuu wa Majengo Shiners High School papa hapa katika gatuzi la Kilifi, na yuko tayari taiyatu kuweza kutujuza kuhusiana na shule hii. Na mwalimu, labda utaanza kwa jina lako, wajuze watazamaji jina lako, kisha uweze kutuelezea nafasi ya mtoto wa kike katika Majengo Shiners.
Asante. Kwa majina naitwa Juliana Mlongo.
Mimi ndiye naibu wa mwalimu mkuu katika shule hii. Na kuhusiana na mambo ya nafasi ya mtoto wa kike katika shule hii, tuko na watoto wengi wa kike katika shule hii, na huwa tunahimiza watoto wa kike waje shule kusoma, maana mambo siku hizi yamebadilika, roles zimechange, na katika hali ya uchumi pia umekuwa mgumu. Kwa hivyo tukipeleka watoto wa kike shule, wataweza kusaidia katika jamii, hata kuelimisha watoto wengine pia. Ndiyo.
Sasa wewe ukiwa naibu wa mwalimu mkuu, labda kuna changamoto zozote ambazo umekumbana nazo?
Changamoto kama naibu wa mwalimu mkuu ndiyo zipo, sababu watoto hawako level moja. Na pia watoto walio katika shule ya upili bado pia wako adolescence. So utapata kuna tabia zinaweza kuchipuka kutokea na mambo na teknolojia. Ukija nazo hapa shule kama naibu wa mwalimu mkuu, tukipata mtoto amebadilika kidogo, tunamuita, tunamketisha na tunarekebisha. Changamoto zipo, kila soko huwa halikosi. So tukiona mtoto kama hivyo ameanza kutovu wa nidhamu, kama naibu wa mwalimu mkuu, tunamuita kikao, tunaketi na yeye, tuna discuss ni mambo gani yenye amechangia abadilishe tabia, na tunarekebishana na tunasongea mbele.
Sasa siri ni ipi hapa katika Majengo Shiners? Manake ukiona ufaafu, ufanisi mkubwa, hatua imepigwa katika masomo, mara nyingi huwa inaaminika kwamba msukumo unatoka ofisi ya naibu mwalimu mkuu.
Naam, kama tunavyojua, nidhamu ni kiungo muhimu sana katika kufaulu kwa shule kimatokeo ile ya KCSE. Na mtoto aliye na nidhamu huwa tunasisitiza kuwa hata masomoni pia atakuwa vizuri, sababu nidhamu inaendana sawasawa na nini na kupita kwa mwanafunzi katika masomo. So huwa tunasisitiza ukiwa na nidhamu, hata ukiketi kwenye darasa kusikiza mwalimu, utapata chenye mwalimu anasema mbele yako, sababu yani umetulia unamsikiliza. Na pia utapata wanafunzi si wote wanaojiweza kimasomo, lakini nidhamu inaweza kufanya mtoto afike mbali, sababu tumesema tuna vipaji na naamini mtaenda kuviona, mtafurahia. Kama huna nidhamu, hata kama una kipaji bado hautenda mbali. Ndio maana tunasisitiza kabisa nidhamu iwepo, wawe na nidhamu. Walimu huko nje pia waheshimu wazazi, waheshimu wakubwa zao na wadogo zao. Ndio hata kama hujiwezi kimasomo, uko na kipaji chako, mtu anaweza kushika mkono pale nje, sababu anaona mtoto huyu ana nidhamu, nikimshika mkono hataenda kuniaibisha.
Naam.
Ndio.
Labda idadi ya wanafunzi unaweza sema ni asilimia ipi wasichana kwa wavulana? Wako 50-50 ama usajili uko mwingi kwa wasichana kuliko wavulana, ama wavulana ni wengi kuliko wasichana?
Wasichana. Okay, wavulana ni wengi kuliko wasichana.
Asilimia kama ngapi kwa ngapi?
Okay, tuko na kama 40 na ni 60 inafika.
Kwa hivyo wasichana ni 40, wavulana 60.
Hapo.
Na katika jopo la walimu wako sasa, manake naona bado ni mchanga, wewe bado hujabobea sana, umri wako bado mpevu kidogo. Walimu wapo ambao pengine wamepevuka kukuzidi kiumri na wapo walimu ambao pengine ni wachanga nyuma yako. Unasawazisha vipi? Una balance vipi staff yako? Na akitokea, unapojibu ila akitokea mwalimu ambaye pengine alienda akapiga mtindi, anakuja akiwa amelewa chakari na pengine amekuzidi kwa umri, unakaa naye vipi? Unamshauri vipi? Mnaongea vipi?
Okay, so kitu yenye huwa tuko nacho katika staff room yetu, katika Majengo Shiners kama staff, tunaheshimiana. Na walimu waliopo hapa tunajua kazi zetu, sababu tumehitimu. Tunajua tukifika shule tunafaa kufanya hili, tunafaa kufanya lile. So tunaheshimiana ile paka ukikosea mwenzako tunakuitisha, tunaketi chini na wewe kwa njia ya upole na njia ya heshima, tunakuambia ni hivi na hivi, ulikosea hapa na hapa, tunakupa sababu, na pia wewe unatuelezea. So tunaketi na heshima. Na kama ni punishment mtu anafaa kufanya sawa sawa, hiyo tunaheshimiana tu, kama usiwahi rudia hivi tena ni sawa. Code of conduct TSC iko, tunajua. Tunaenda hapo, mwalimu hufai kufanya hivi na hivi. Lakini na hapo kwa kuwa mwalimu amekuja amelewa chakari, Walimu wetu wenye wako hapa tuna heshima, tunaheshimu kazi yetu, tunaheshimu wanafunzi. Sijawahi pata kesi yenye mwalimu amekuja hapa amelewa chakari. Hiyo najivunia kusema.
Naam, asante sana. Wewe umekuwa naibu mwalimu mkuu katika shule hii ya Majengo Shiners hapa hapa katika gatuzi hili la Kilifi, na ameweza kugonga ndipo, ameweza kuchakachua, akaweza kudadavua, kuweka mambo sawa kuhusiana na hali ya wasichana pamoja na mambo ya nidhamu na matokeo kama ulivyoweza kupata moja kwa moja. Kwa hivyo hii ni runinga ya Raia na kipindi ni Meli ya Elimu, na usibanduke. Salia papo hapo, usicheze na kitenza mbali wala usibonyeze kitufe. Tunarudi muda usiokuwa mrefu kuweza kukuletea burudani kutoka katika shule hii ya Majengo Shiners papapa gatuzi la Kilifi. Asante sana mwalimu.